Please.
Niache. Juu hapa mimi hapa hakuna mapenzi.
Please.
Ujiombee, mimi usiniabudu, mimi si Mungu.
Please.
God.
You know I have no one else but you. Usiniache.
Sasa bro, ni umefanya actually?
Sasa mimi nimedu.
Umefanya nini bro aki? Enda tu kwa Pharis. Si umeona ndio anakufaa.
Babe, sipendi Pharis, wewe ndiye napenda.
Watching this. Hii imeenda viral.
Don't care about the world. Care about you and your husband and your family.
Really?
So just concentrate with your family, please.
Which family? I don't have a family. Sasa sina familia.
And do you love him?
I don't. I used to, but I no longer love him. How can I even
Bro, uko na feeling?
Hebu sema ukweli.
be in love with a married man?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Okay. Mi hata nashangaa tunaongelea nini? Hmm? Pharis, nimejaribu kumwambia time and again, sitaki mambo yake. And he won't let me be. Nisaidie ni kumuuliza mbona anaenjoy kufrustrate life yangu.
Kwa nini mbeleni mngeongea hivyo badala ya kuja hapa kupiga kelele?
So you think life yako ndio iko kwa danger peke yake?
Pharis, wakati unaongea muongee vizuri.
Si ndio?
Mimi sitaki hasira zako, sawa? You try and cool down.
Si mambo na hasira bro. Bro, kitu inaniuma.
Cool down.
Wewe unajua venye umeniharibia jina wewe.
So jina yangu haijaharibika.
Really? Jina yako imeharibika and yet you're still with your wife. What about me? I've lost everything because of you, because of your nonsense.
Unajua bibi yangu sasa tuongeleshane.
So what? How am I to be blamed?
So what? Yaani mimi ni lose familia, wewe upate familia.
Really? So now you're being selfish.
Si ndio? I'm not selfish. Nimetumia pesa ngapi
Kufanya?
kuinvest kwako?
Kuinvest kwangu?
Eh.
Umeinvest pesa ngapi kwangu?
Kukufungulia salon.
So money is everything to you, si ndio? Hmm? I thought
No. You thought what?
above everything else,
You thought what? Hmm?
you wanted the best for me.
Yes, of course. Because you and Nathan are my biggest friends.
Nathan is your friend, and yet you betray him.
Sasa nikakutumia do. Nikakufanyia vitu zote hizo.
Stop repeating yourself. Like, hata sioni ikienda anywhere. Like, you're just saying the same thing over and over again.
Alikutumia do, alikutumia do, ni kweli alikutumia do.
Yeah, alinitumia do, but hiyo time hata sikuwa najua ako na familia. I accepted because back then he was my boyfriend. Hmm?
So unataka hizo pesa ziende wapi? Ama okay, apart from do na hiyo kukupenda, hiyo boyfriend kwa nakupenda, zote ziliisha hivyo. Ni sawa, ziliisha. Then what about hii message yenye imepop juzi?
Message gani?
Sio message nani alikuwa anasoma hapa?
Okay, messages zilitoka wapi?
Ilitoka wapi?
Si wewe ndio ulikuwa unatuma hizo messages?
Nimekutumia message ngapi? Mbona hizo zingine hujaioneshana? It's only that one yenye ulioneshana.
Actually hata hakuwa anajua.
How was I to know even you are being sanitized? I didn't know. Was I an angel to know that?
Mbona hukufuta? Because it was bad. Yeah, mbona hukufuta? I was just joking. But wewe unakaa tu nayo, unajua uko na bwana.
Hey, now this looks like a blame game now. Si ndio? Unataka tucheze hii game?
Hakuna blame game. Hakuna blame. Mimi nimejitolea sana kwenye mpaka nikaamua mimi nikuwe your best man. Nikaenda mpaka
You should even be ashamed of yourself for saying that.
I shaved my foot. Shaved my foot.
She's saying that you be our best man. Hata sijui unafikirianga aje wewe? Like how can you even stand the altar ukijua, huh?
Say my life with my wife is at stake. Huh?
You know you've made me a captive of your love.
Free yourself.
Do you know that?
Free yourself.
Like I'm not,
Wacha kusema captive. Free yourself now.
I free myself. How?
Kitambo nilikuachilia kitambo.
When you're always threatening my life. Eh?
Nilikuachilia kitambo. Hizi zinakuanga jokes. The way you can joke to your friend, your best friend.
Really? Joke to my friend.
Yes.
And yet you won't let me be.
I have let you, my dear.
How?
Nimekuachilia uende kabisa because mimi I want the best for you and for my family. I let you. Ni wewe you have not recovered from me.
Pharis, tell them the truth.
Si ndio?
Stop lying.
Ni wewe mwenyewe hujarecover.
Acha kudanganya.
Sema tu.
Ni nini?
But for me, no.
Mbona una play the victim here?
No.
Eh?
Kwanza mimi unaniharibia jina kwa kanisa na kwa bibi yangu na the community, naona mimi ni mtu mbaya.
Ah, so mimi ndio hujaharibia jina? Eh? Mimi ndio hujaharibia jina yangu.
Sijakuharibia jina because mimi nilituma message ya jokes na in fact unafaa umalize hii kitu.
Hebu kwanza achia, achia tu hapo.
Uambie tu bwanako, ambia tu bwanako it was a joke na tumalize hii kitu turudi.
Bwanangu mgani?
Your wife to your husband to be.
I no longer have a man in my life because of you.
No, he must be stupid.
Huh? Who is stupid?
Go and convince him.
How do I even convince him?
A single message cannot.
How do I... Okay, fine.
No, come on.
Let's assume I convince him. I'm able to convince him. What will I tell the world? Because everyone is watching this.
Don't care about the world.
Hii imeenda viral.
Care about you and your husband and your family.
Really?
Mimi hapa nafikiria kuhusu familia yangu sahi, pali umetuweka wewe, kwa sababu wako ka message kako ka ujinga ujinga, ungekafuta na hiyo story ingeisha. Unaelewa? So acha kujifikiria peke yako. We, huyu ni ujinga yake ilifanya hivyo. Nimekuwa nikimtumia message mingi sana, sikudanganyi Samaritan.
Kwa hivyo hizo zenye tulisoma si final hizo kuliza.
But ni zile za unajua best ama your ex.
Mm. Mm.
Kuna pahali ilifika mkaingia ile friend zone.
Kuna kitu moja hajakwambia. Hata hajakwambia the reason as to why nilikuwa nataka sana kuachana na yeye. I promised myself that I'll never date a married man. Na ndio nikuje kufind out that Pharis is married. He got a call. That day we are together. Hakuwa karibu na simu, so he asked me to pick the call.
Mm.
After picking the call, it was the mom calling.
Mhm. Mhm. Mm.
Na kenye alikuwa anaongelelea hata sikuwa naelewa, cause alikuwa anasema story ya mtoi being sick.
Mhm. Mhm.
And what I know, hakuna mtoto mdogo kwa kina Pharis.
Mm. Mhm.
So I was so curious kujua huu mtoto mwenye anaongelelewa ni nani.
Mhm. Mm. Mm.
I confronted him and at first alikuwa anajaribu kuficha, but he had no choice but to tell me the truth.
Mhm. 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 Mhm.
That's when he told me he has a wife and kids.
Mm. Mm.
And he knew very well that mimi nilikuwa nimesema sitawahi date a married man.
Pharis, tumesema hii story manze, tuongee badala ya kuja kupigiana kelele hapa. Unaona? Kupiga kelele si solution, bro.
Unajua mimi I was clear with this woman.
Mm.
Okay, sikuwa mwambia mambo ya kuoa, but yeye mwenyewe anajua nilikuwa nampenda.
Mhm. Mm. Mhm.
But it was for me and her, akipata mtu wake, yeye
Akuondokee.
aniondokee roho safi kabisa, tumalizane kabisa.
Mm. Mm.
Yeah. Na hiyo siku alipodiscover kwamba niko na bibi, ndio hivyo aliondoka akiondokaga.
Mhm.
Na mimi nikamwambia, nikamwish all the best.
Hii kitu yote ilifanyika lini?
Anakudanganya.
How many months ago?
Not months ago.
Mm.
It was long before I met Nathan.
Mm.
And I've been dating with Nathan for the last 3 years. So it is more than 3 years ago.
Mm. Mm. Mm.
So, omse, mi nimejaribu sana sana kuachana na yeye.
Mm.
But every time I try doing that, he's always threatening my life.
Mm.
And his reasons, it's like he has invested so much in me that letting go of me, it's like having wasted so much of his money.
Mhm.
Sasa najiuliza kama kweli ananipenda na alikuwa ananipenda, like he would always confess his love to me.
Mm.
Why does he not want me to be happy? Like he should just let me be. He has a wife.
So I don't want to be happy. I don't want you to be happy. Na nimejitolea kusimamia harusi yako.
Kusimamia harusi yangu. At the first place, hata hufai kuwa unge accept hata kusimamia harusi yangu.
Sitaki ukuwe happy. Kwa nini? And I want the best for you.
Because you're being a hypocrite.
I want the best for you and you and my brother.
You want the best for me, yet you're still threatening me with text.
Yes.
Ukiniambia ati hata nikifanya hiyo harusi bado nijue mi ni wako.
Huh?
So you know I joke.
You joke with such things.
You know I joke a lot.
Your jokes must be very expensive because it may cost a lot. Like, I can't even think straight. Huh?
So na mimi familia yangu,
Do you know how much mockery I'm receiving from people because of you?
what about my family?
Your family. You have a family.
Think about my family.
Why don't you just stick with your family and let me be?
I've let you be
How?
by letting you go from day one.
Letting me go, yet you're still threatening my life.
I'm supporting you. Get the difference here with being a best man and finding a best mate for you.
With what? A best man who said that after our wedding, you go with me for the honeymoon. Are you even in your right senses? Sometimes I even wonder, nini nilikuwa nimeona kwako?
So kwa sababu wewe ni ex wangu, hatufai kujoke.
Like, seriously.
Niambie tu kweli.
Lakini bro, unajua kuna jokes zingine. Okay, sitetei Sandra, lakini kuna jokes zingine very serious. How can you tell her that even after the honeymoon mtaenda naye?
Sasa best yako, kwani kuna kitu hamwezi joke about bana?
Mi sitaki kuwa beshte yako.
Nyi mabeshte joke hivyo? Nyi joke hivyo?
Sitaki mi hata sijokingi hivyo na ni nini unasema mi ni beshte yako? Beshte yako aje? Have you ever seen people who were once lovers being friends?
Sasa ndio unanideny, unanidai mbele ya kila mtu, si ndio?
Huh? Hii sio soap opera.
We, amekwambia vitu zenye nimemfanyia huyu mwanamke.
Mm. Nini? Mm.
Hebu muulize, muulize, muulize nimemfanyia vitu ngapi?
Umefanyiwa vitu ngapi?
Sienda anasema.
Mwambie, wacha kusema mimi namwambia, we mwambie nimekufanyia vitu ngapi?
Wewe ndo unajigamba huku venye umenilisha, venye umenivalisha, venye umenifanyia sijui nini na nini, pesa tu.
Yaani I took you from scratch.
All you think about is your money. You're so selfish, so self-centered. You're not even thinking about my life. What will become of me? Uko sawa, you still have your family with you.
Niko sawa na bibi yangu ameniacha aongei na mimi sahi. Niko sawa aje? Niambie niko sawa aje?
You went live na uka apologize to your wife. Eh?
But she's not accepting any apology from me.
Because you want to get back with her. What about me? What do you want me to go from here?
You know the problem.
Umetarnish image yangu.
The problem is you.
Right now I can't even. Do you know how many times hata tukiwa kwa church I felt disgusting just by looking at you? I can't even look you straight to your eyes.
Reason?
Because when I see you now, I see trash.
Reason? Me, trash.
Yeah.
After spending all the money, opening a salon, later graduating to a parlor. Sasa umepata pesa, unajigamba, umetafuta mwanaume.
Wow. Were you there with me? Do you know what I had to go through to make it what it is today? Like, okay, fine. Unasema you invested in it, si ndio? Hmm? Unafikiria hiyo place venye imegrow sahii ni cause hiyo do yenye uliekelea. Hmm? I've done so much. Nime advertise job yangu.
Umefanya nini?
Eh? I've done so much to get it where it is today.
Kama si mimi kukufungulia, unge advertise nini?
Eh?
Kama si mimi kukufungulia biashara, unge advertise?
Na kama sio mimi nilikuwa na hiyo thought. I'm the one who came up with the idea. And I had my own capital. The only thing you did is adding to what I already had. So don't come here and start telling people that when they will. Are you the one who gave me the idea of opening the place?
Surely.
Hmm? Mimi nimefanya hadi hiyo course. I've done the course myself.
Kweli asante ya
So nikifanya hiyo course sikuwa najua nataka what I wanted in my life.
hii ndio asante yako.
You think I was just wasting my time?
Hii ndio asante yako kuja kuonekana mbele ya TV, alafu pia
Uh-uh. It's not like I'm being ungrateful, but you're pushing me too hard
how am I pushing you and I've let you go?
because you won't let me be.
And I'm even supporting you by being the best man and having the best media for you.
Very. So just concentrate with your family, please.
Which family? I don't have a family. Sasa sina familia. Sina familia sasa.
Imeenda wapi familia, bro?
Familia bibi yangu sasa haongei na mimi brother. Pale kwa nyumba tuko like ni kama tu masanamu wawili. Mimi naingianga nimetoka kwenye nimetoka, napita kwa bedroom nikitaka sitting niangalie kama kuna chakula niangalie. But yeye hata niongelesha wala niulize.
So what I do, mimi nafikanga naenda naangalia watoto wangu kama wamelala vizuri na narudi. Naoga, naangalia chakula, naingia nalala. Now mimi I'm wondering, huyu mwanamke nimemsupport, nilimfungulia saloon. Hiyo saloon ikakuwa kubwa mpaka ikakuwa pala.
Ni kweli, ni kweli.
Mwambie ukweli bana.
Ulisapotiwa na pesa?
Yeah, alinisupport, sikatai, but that was before.
Just tell him the truth. Acha kuniharibia jina.
So many years ago. Na sijui mbona ana bring this up right now.
I'm not bringing up. Ni wewe mwenyewe ulijikosea.
Na nini?
Na hizo message. So fute hizo message. Why don't you rub those messages? Na mambo ikuwe sawa. Go to your husband, mwambie, in fact I'm sorry. Ndiyo, najua nilikosea, but just tell him it was a mistake and it will never be repeated. Tumalize hii mambo. If he is understanding husband, kama haelewi sasa hiyo ndio itakuwa shida. Tafadhali maisha iendelee.
Pharis,
Mimi nimesimama, nimekuwa Masai kwa maisha yangu.
you think this is as easy as it sounds? Hmm? You think it's easy for me being the mockery of everyone?
Mimi sijui naweza kusaidia aje. Sijui naweza kusaidia aje mbele hapo, because kama nimeomba msamaha, nimeambiwa bwanako mwenyewe achukui simu.
Eh? Umeomba msamaha, umeomba msamaha, msamaha ita bring back everything to normal. You think that is enough?
I wish
You wish what?
inge bring everything normal. Hata kwangu, acha kwako. Hata kwangu niko na shida.
Wewe una shida yote. Hakuna kitu unapitia.
That is what you think. Eh?
Do you know how painful it is? Hmm? Having tried on my gown, expecting a wedding, and this happens. It's a dream of every woman to put on her gown, and you have killed that dream big time. Uko nje, I've become the mockery of everyone. Do you think hata kuna mwanaume atataka hata kujiassociate na mtu kama mimi after everything? Hmm? Wewe yes, unasema umekosana na bibi yako sahii. You sit back, you mta sit down, you talk about it and resolve everything. What about me? What happens to me from now henceforth?
Go and find another man.
And you think so unataka niende nijianike kwa barabara nikisema I'm looking for a husband?
Go and find another man. Venye ulimpata Nathan, huyu mwingine pia utampata hivyo hivyo. Acha kushinda hapo kusema.
Bro, si you are heartless bana. Siwache kuongea vitu zingine.
No, nimekasirika brother.
Unasikia venye anaongea? Huyu ni mtu alikuwa ananipromise heaven and earth, akiniambia venye ananipenda, he wants the best for me.
Nimekasirika sana bro.
Mm.
Eh? Now this is the best. This is what you wanted from me. Hmm? You wanted to destroy my life.
Yote
Hmm? So all this time you've been pretending to be in love with me. Hmm? And you know,
so you think I was pretending, eh?
skiza, this guy, Hata sijui nini mbaya na yeye.
Mm. Mm.
Yani ana try kureconcile na bibi yake and still he doesn't want me to be happy.
Mm.
Is he not a selfish man? Huh?
Yes.
I want the best for you.
The best for me, what? And you think
I want the best for you.
being your captive
No, don't misunderstand me, please.
is the best for me? Usiniambie nisiku misunderstand and stop pretending to be an angel here because we...
I want the best for you as well as the...
Si uongee tu venye unaongeanga. Mbona una pretend?
Skiza, skiza. Nimekwambia kitu moja hapa. Uelewe. We are in this together.
Who and who?
You are about to lose your husband.
You and who?
I am about to lose
I don't have a husband, point of correction.
a husband to be.
He was my husband to be.
To be.
Something that will...
Very good. Now, that was your husband to be. This is my wife. We are talking about current. Yako ilikuwa inakuja. Mimi tunaongea kitu nilikuwa nishashika kwa mkono, inaniponyoka. Sawa?
So,
Sijui kama you get the difference
between what and what?
between the shit you are in and the shit I'm in. Yours is more less. Yako ni kidogo sana because wanaume ni na hakuna kitu hamjazaa, hamjafanya nini. Mimi nimezaa, niko na boma, najulikana, the kanisa knows me, kila mtu ananijua kwa kanisa. But yote hiyo umepanguzia chini with just text. Text tu ungesoma na ufute. Wakati ulikuwa unajibu hizo ma messages, hakuwa unajua zinaweza leta nini ngori.
Pharis, ni mara ngapi nimekuita to have a Cool conversation with you. I've begged you so many times to let me go. I've done everything, everything possible to get out of your life completely. But you don't want to let go. Why? You don't want me to be happy.
Si nilikuacha kitambo.
Uliniacha.
Kitambo gani?
And yet you're still threatening my life.
Those were jokes. Please. Can you get the difference?
Joke. You see their jokes.
Tumechat mara ngapi? Wachana na hii message huyu nani alipata Samaritan. Tumekuwa tukichat naye mara ngapi?
Mimi na wewe.
Eh. Tumekuwa tukichat na ngapi? Ama hii moja yenye ilipatikana.
How many times have I not even replied to your text messages?
But I thought you were maybe uko busy. Maybe you are busy doing something.
Busy doing what? I was not busy. I told you that I didn't want anything to do with you. But you didn't listen. You're so stubborn.
So mimi ndio nimekosea, wewe hujanikosea.
Samaritan. Mi sioni kitu ikienda anywhere. Like this guy,
Unajua mi nasikia mna blamiana tu hapa, hakuna mwenye ana come up na conclusion about anything.
hatuwezi conclude that's how he has always been.
But you know him, right?
Yes. And you see the same way he's behaving is the same way he has always been behaving. Like nimetry hata kwa calm. Yaani najaribu kumpe mpaka reasons ya kustick na bibi yake. Aniache tu mi ni move on na life yangu. But he won't let go.
And do you love him?
I don't. I used to, but I no longer love him. How can I even
Bro, uko na feeling?
Hebu sema ukweli.
be in love with a married man?
Ah. Na message zilikuwa zinasema aje? So it was not you. Haikuwa wewe. Samaritan, huyu mwanamke ache kukudanganya. Mimi nilimwachilia kitambo. The moment alipigiwa simu na mama yangu, bahati mbaya akaichukua. Nilimwachilia kabisa. Nikamwambia wewe nenda vizuri. Juu sasa umeamua utafute mwanaume yako, na ukipata mwanaume yako ukuje, I will support with in anything at my disposal. That is why unasikia mimi ndio best what na bibi yangu.
Best man.
Unaelewa? Jo, nikwambie mimi naonewa hapa. Bibi yangu mwenye sasa angekuwa na ngori sana kuhusu hii story. Unasikia? Bibi yangu mwenye sasa amenikasirikia sasa hiyo nikamconvince after all hiyo nini yote kujitolea, nikamconvince akuwe best maid kwa harusi ya huyu na akakubali. Now I'm wondering, leo ndio huyu anasema mimi sijai let go. How else can you let a woman go if not doing that? Bro, unawezaje achilia mwanamke?
Unasahau kuna messages na evidence.
Messages yako nazo.
I have evidence. It's not like I'm
But we were joking. Get me, we were joking.
joking.
Hizo messages bro zinakaa kujoke.
Sasa unajua lazima tu joke. She was my ex. If she was my ex, it means we went to an extent of joking because we did a lot of shit.
Of joking. But Sandra yeye anasema si kujoke, mlikuwa mna joke.
Now I'm wondering, sasa ndiye ameileta sahi. Sasa ndiye ameileta. Hakuwa ananiambia.
Yeah. I think the best way is you to explain to us in details because I feel like kuna vitu mob zina happen. Ama you two guys maybe you are in love. Sandra.
On my part, I'm no longer in love with this guy. Every time I see him, I see the devil himself. Because I've cried so much since nijue ako na bibi, trying to get out of this, and he's always threatening my life. I'm not with him because I love him. I'm with him because he's always threatening my life. And I'm wondering, why? Help me ask him.
Mnaweza ongea?
Mnaweza ongea kama mimi siko.
Kuna kitu tunaweza ongea because hakuna huyu hawezi nisikiza na mimi sijui kama naweza msikiza because ukweli yangu inaonekana peupe, bro. Mimi namsupport, nilimwacha na nikaamua nikamwambia nitamsupport.
Yeah.
Na support yangu ndio nimempa, nikuwe best man kwa harusi yake na pia bibi yangu akuwe nini, ndio pia yeye ajue kweli my heart is clean and it is well with my soul.
With your soul.
My soul. Bas. If there is hakuna proof ingine kama hiyo, mimi sijui naweza msaidiaje. Ndio huyu muulize. Muulize anataka nimprove aje.
Tufanye nini, Sandra? Mimi sitaki
Mwambie achane na mimi.
That's all. It's very simple. Wachana na yeye. So kila kitu yenye ameinvest, kila kitu achana nayo yote.
Ameinvest pesa ngapi? Ni pesa ngapi umeinvest kwangu?
Oh.
Yenye nakumbuka.
Give everything back. If that's the only way to get out of this, I'm ready.
What about my feelings those I had invested in you?
You're so crazy.
You can't take everything back. Sikudanganyi, hauwezi nilipa mimi.
Bro, bado kuna feelings hapa.
Yeye mwenyewe, si mimi, nasema yeye. Zenye nilikuwa nimeweka kwako, utazipeleka wapi? Utazirusha wapi? Utazipea nani?
I already have someone I love in my life.
Basi, enda ukampee basi. But ujue, ukae ukijua, mimi sina shida na wewe kabisa. Yeah. Na mimi nimejitolea kukusupport. It's only a
Usini support, sitaki support yako. Unanisupport na nini? Unanisupport nini? I no longer need you in my life. I'm done. I'm so done. Please, let me be. Tafadhali.
Love that you show me. I cannot take